Mimi nilikuwa naishi Kahororo fasi ya Rurambo. Nilikuwa ninafuga vitu vya mingi, mafugo ya ng'ombe, mbuzi, kondolo. Lakini siku moja nikajikuta niko hapa kwa ajili ya kushushwa. Sikushuka mimi peke yangu, nilishushwa na vita ya yenye kutoka fasi ambazo siwezi kuzieleza. Kulikuwa wamoja wa Maimai, kulikuwa wengine Red Tabara, wakatupiga masasi wakatunyang'anya mali zetu zote tulikuwa nazo. Tukashuka tukafika hapa. Hapa ninaishi chini ya mti kwa sababu ninakosa nyumba ya kushonea, ninakosa fasi, maana kama nikipata nyumba maana yake ni kuilipa. Ndiyo sababu niko chini ya hii mti kusudi jua lisinipige. Hata na mashini yenyewe niko nashonesha si ya kwangu, ni ya ruwashi. Hapa tunaishi kwa tunaweza kusema kama ni msaada kutoka kwa Mungu, maana anatusaidia wale ambao wanaotenda mema. Tunapata chakula kwa shida, lakini siwezi kusema kama ni kwa shida, kwa sababu Mungu alitusaidia tukapata chakula kidogo. Siwezi kusema kama vitu vyote ni shwari, lakini kwa pamoja na Mungu na tunaomba, tunajua ya kwamba Mungu atatusaidia, tutaendelea kuishi kama vile tulivyotoka kule wakati tulipona. Wale watesi siwezi nikaseme kwa wale omwe, ninaweza nikaseme kwa guvernema kusudi nitawale wale wanayo hamu ya kutuua na kumaliza na kutumalizia maisha, lakini kama Mungu akituhurumia anaweza kusaidia guvernema, anaamsha guvernema na guvernema inatuangalia kusudi turudishe kwetu na kule kwetu kunakuwa nchi nzuri, nchi isiyo na malaria, nchi ya ambayo tumeizoea. Ndio sababu tunapigania au tunalilia guvernema iturudishe kwetu.